Mapozi na we, uwe una mapozi na we. Ni mwendo wa mapozi mapozi, ngoja huu ni usiku au mchana? Hold it. Hey, bwana, mapozi ya kwake Diamond Platnumz mlindani amemshirikisha Jay to the Melody pamoja na Mr Blue ambaye unaweza ukasema ndo mwenye kibwagizo chake ama ndo mwenye kiitikio chake. I really don't know tuwekeje, lakini ndo hivyo bwana, kwa sababu Mapozi ni ngoma ya Mr Blue ambayo ilitoka miaka 15 iliyopita huko nyuma, way back sana, ambayo Mr Blue aliifanya yeye kama yeye, na ngoma ilikuwa inaitwa hivyo hivyo Mapozi, lakini Diamond Platnumz yeye akaona okay, humu ndani kuna kitu tunaweza tukafanya kitu kingine cha tofauti. Na January 25 ilitoka audio ambayo ndani yake amemshirikisha Jay Melody huyo ambao nimekwambia, Mr Blue pamoja na Diamond mwenyewe. Na February 7, 2024, yani this year, waliachia official video kabisa kutokea pande za YouTube, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ina views zaidi ya milioni 23. Na hiki kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya humo sio mara ya kwanza, unajua, kwa sababu ilishawahi kufanyika kwenye ngoma ile ya Harmonize ambayo ndani yake amemshirikisha Burna Boy na Diamond mwenyewe alikuwepo. Kulikuwa na verse za Dully Sykes mle, unajua handsome nasifiwa na mapenzi na madem, sijui unanielewa. Kwa hiyo imeonekana kama kumekuwa na katabia kwa wasanii wa zamani, ngoma zao za zamani kuchukuliwa alafu kufanywa tena upya kwa kisasa hivi, na inakuwa sio ngoma ya msanii, japo kwa AY wao ilikuwa ni tofauti kwa sababu AY yeye aliamua kumshirikisha Marioo, lakini kwa wengi wao imekuwa hivyo kwamba wanachukua mashairi ya wasanii wa zamani alafu wanaya add kwenye ngoma mpya. Sasa humo yalichukuliwa mashairi ya Mr Blue na ndio ambayo yametumika kama yani ni title ya ngoma yake ya Mapozi ndio ambayo imetumika humo.